Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26 na 27, Biblia inasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Basi Mungu akamuumba mwanadamu katika mfano wake ili akatawale. Sasa dhana hii ukiendelea kuifafanua kwa undani zaidi, utatambua jambo la pekee kwamba mwanadamu akapewa dhamiri ambayo yenyewe inahusisha swala la uwepo wa Mungu. Nitulie kidogo kwa kusema hivi, hata ifike hatua mtu ambaye anasema mimi simwamini Mungu kabisa kama yupo kwenye maisha yangu, kuna nyakati mambo yakiwa ya aina yake, bado hiyo dhamiri inakuwepo kwamba yuko Mungu. Kwa hilo Mungu ameliweka ndani yake, na ndio maana tunasema hata kwenye dhana ya kuabudu, hata kama mtu asali sio Mkristo wala vinginevyo, lakini ile hali ya kuabudu bado iko ndani yake. Na kwa nini inakuwa ndani yake? Kwa sababu Mungu aliweka hilo. Sasa kwenye jamii ya mwanadamu au kupitia mwanadamu, ufunuo wa Mungu kwa ujumla pia unadhihirika. Mungu amempatia mwanadamu pia uwezo wa kufikiri na kuhoji. Na ingawa dhana hii haifanyi kile mwanadamu anachofikiria kiwe ni sahihi katika kumfunua Mungu. Kwa nini? Ukifuatilia vizuri, kuna maswali ambayo yaliulizwa katika kitabu cha Ayubu. Rafiki yake anaitwa Sofari aliuliza. Hoja yake aliyoitengeneza ilikuwa katika kufikiria, lakini ndani ya hoja aliyotengeneza katika mtazamo wa kufikiria haifanyi kwamba hicho ndicho kiwe kilele cha kufunua tabia ya nani? Tabia Mungu, kumfunua Mungu. Naomba tusome Ayubu 11 na lile fungu la 7 ili tuelewe hilo bayana hiki tunachokizungumzia hapa. Kitabu kile cha Ayubu nimesema sura ni ile ya 11 na lile fungu la 7. Neno la Bwana linasema hivi, 11:7 Ayubu. Biblia inasema, je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kufikiria upeo wa huyo Mwenyezi? Kwa hoja ni kwamba nimekwambia mwanadamu ana uwezo wa kufikiri, lakini kwenye uwezo huo wa kufikiri haufanyi kile unachofikiria kiwe ni sahihi katika kumfunua Mungu. Sio mara zote. Sasa ulimwengu hauwezi kumjua Mungu pia kwa kupitia hekima ile ya kibinadamu. Kwa hiyo pamoja na uwezo wa kufikiria ambao Mungu ametupatia, lakini lazima bado tufike hatua tuseme kumjua yeye ama Mungu anavyojifunua kwetu ili tuelewe, sio hekima pia ya kibinadamu inayotumika. Na hii itathibitika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na lile fungu la 21. Sasa katika mtazamo wa ufunuo wa Mungu kwa ujumla, neno linaweka bayana kwamba ni kweli Mungu aliumba vile vitu asilia tulivyoangalia, lakini pia hata kupitia binadamu bado tunaona ufunuo wa Mungu kupitia huyu mwanadamu. Nikachukulia mazingira tu ya kawaida. Daudi alifika hatua akasema kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya nini? Ya ajabu. Lakini kina mama mkikaa vizuri nanyi pia mkachunguza, mtu unabeba mimba mtoto tumboni kwa muda wa miezi 9, na baadaye kile kilichoko ndani kwa miezi 9 kinakula kupitia kile unachokula wewe. Lakini akishazaliwa hawezi tena kula kupitia wewe. Nikiwa na maana kwamba hutaweka mdomoni mwako alafu useme mwanangu anayetambaa kule naye au anayetembea na anaenda shule, nikisha kula mimi naye atakuwa amekula. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Bwana anafanya shughuli zake kwa pekee. Lakini kwenye ufunuo wa jumla, jambo la tatu ambalo linazungumziwa ni habari ya historia. Mungu ni wa historia pamoja na nature, asili. Katika Danieli 2 fungu la 21 inathibitisha kwamba Mungu anashughulika pia na historia. Unapoona falme zinakuja na kutoweka na historia inaendelea hivyo, usifikiri kwamba inaishia tu kwenye mtazamo wa kawaida. Ni dhana hiyo ambayo tunashughulika nayo. Na Mungu anashughulika na mataifa.
Hata wakati mwingine pia anawahukumu kwa kile wanachokitenda na historia inabakia hapo. Kwa mfano kwenye Mwanzo 6 fungu la 6 na la 7, kipindi kile cha gharika kinawekwa bayana kwenye Mwanzo 11. Hapo utaangalia pia hata habari ya Babeli, mnara wa Babeli na mengineyo. Kwa hiyo inakuwa kwenye historia namna Mungu anavyoshughulika na watu na hata kuwahukumu, lakini bado akiendelea kufunua ile iliyo tabia yake. Naomba nisome katika kitabu kile cha Amosi 1 fungu la 3, lakini wewe utaenda mpaka sura ya 2 fungu la 16. Kwa hiyo kwa muda, kwa sababu muda sio rafiki sana, sitayasoma yote, lakini mimi nitaanza kuangalia Amosi 1 na lile fungu la 3, ila wewe utakapokuwa unasoma nenda mpaka sura ya 2 fungu la 16. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Dameski, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu ameipura Gileadi kwa vyombo vya kupuria vya chuma. Lakini nitapeleka moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, nao utayateketeza majumba ya Ben-Hadadi. Historia inawekwa bayana namna Mungu anavyoshughulika na mataifa na hata pia namna anavyowahukumu mataifa hayo. Sasa kwa namna hiyo, wewe na mimi leo tunapoisoma Biblia tunakuja kuelewa kwamba Mungu namna alivyojifunua, kama alishughulika historia kwa kipindi kilichopita kwa mataifa hayo, ndipo tunaangalia hata kwamba hata mbeleni nako pia Bwana atashughulika. Lakini basi nataka uelewe hivi asubuhi ya leo kwamba ni kupitia Biblia tunaweza tukafahamu kwa kina ufunuo wa Mungu katika historia ili kuona kusudi la Mungu la ukombozi wa mdhambi. Na ni kwa kupitia historia ya Israeli, maisha na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, na katika kuhubiri Injili pia katika kanisa la awali, tunaona namna Mungu anavyoendelea kujifunua. Kwa historia inadhihirisha juu ya ufunuo wa Mungu. Mungu alishughulika na taifa la Israeli, lakini zaidi ya hapo pia akaelezea habari ya Yesu Kristo, habari ya kufa kwake. Amini, alipokuja duniani akazaliwa, akaishi kama mwanadamu, kifo na ufufuo, na hatimaye inafika hatua kwa kanisa lile la awali Injili inahubiriwa. Hiyo inaweka mtazamo wa kihistoria, lakini ukifunua au ukimfunua Mungu. Sasa ni ukweli usiopingika kwamba ufunuo wa jumla baada ya mchakato wa maisha mwanadamu aliyoyapitia wenyewe usingelijitosheleza. Ndipo tunafika hatua kukutana na ufunuo maalum au mahususi ambao ni aina ya pili hii. Kwenda mbali na Mungu mara zote kunaleta matokeo ya hatari. Mwanadamu anapomwacha Mungu, kinachotokea ni matokeo ya hatari katika maisha yake. Na hivi binadamu anatenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndiyo inamtenganisha mwanadamu na Mungu. Hatia inakuwepo na hata aibu na woga unaharibu ile hekima ya Mungu ambayo imefunuliwa katika uumbaji na dhamiri ile ya mwanadamu, human consciousness. Dunia yote na hususani viumbe hai, mimea ikiwepo, wanyama, lakini na binadamu, kwa kweli vyote hivyo vimekuwa ni maudhui ya uharibifu baada ya dhambi, magonjwa na hata hatimaye kifo. Na hivyo binadamu akahitaji ufunuo mpya wa Mungu. Maana nimekwambia nimezungumza ule ufunuo wa jumla, lakini kwa sababu ya dhambi ambayo imemfanya mwanadamu atengwe mbali na Mungu, hatia ikiwa inamgusa pamoja na uovu, na hivi mwanadamu na viumbe vinginevyo, uharibifu unaendelea kujitokeza na magonjwa na hatimaye kifo. Mwanadamu akahitaji ufunuo mpya ambao ungerejesha mahusiano kati ya huyu mwanadamu na Mungu, na ambao pia ungeurejesha ulimwengu katika utukufu wa Mungu. Na huu ufunuo mpya unatolewa kupitia Yesu Kristo, na ndio tunaosema Ni ufunuo maalum au mahususi, na hii utaipata kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza lile fungu la 9 na la 10. Sasa ufunuo maalum wenyewe unaelezea, maana ule wa jumla tunasema ni universal, lakini huu ambao tunasema ni maalum unajikita zaidi sana katika dhana ya kile kilichochaguliwa ama uchaguzi, ni mahususi. Sasa Mungu amejifunua katika njia ya ubinadamu ili kumwokoa mwanadamu ambaye ameanguka dhambini na ili ampatanishe mwanadamu pamoja na Mungu. Kiini cha ufunuo maalum ni Yesu Kristo, Mungu katika mwili. Maana tunasema ni Yesu Kristo, lakini Mungu aliyefanyika kuwa nani? Kuwa mwili. Katika Timotheo wa kwanza 3:16 na Yohana 1 fungu la 14 na la 18. Katika Yohana 1:14 na 18 ukiangalia bayana anasema, lakini ukianzia 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Na anasema naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Sasa nuru imekuja ulimwenguni, walio wake hawakufanya nini? Hawakuipokea. Na hii nuru inayozungumzwa ni yeye aliyefanyika mwanadamu. Sasa kwa mtazamo huu ufunuo maalum nimekwambia umejikita zaidi kwa Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo kwa kupitia Yesu Mungu anajifunua ujio wake na kuzaliwa na kuishi kama mwanadamu. Lengo lake ni kumfunua Mungu kwa nani? Kwa wanadamu, ambao mahusiano ya hao wanadamu na Mungu yalikuwa yamekatika. Kwa hiyo lazima uwepo ufunuo mpya wa kurejesha hayo mahusiano na kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu, na ndio maana akaja huyu Yesu Kristo tunaozungumza. Sasa huu ufunuo maalum una tabia mbalimbali. Tabia mojawapo, ufunuo maalum umejikita kwenye uchaguzi. Maana yake ni nini? Kwa maana iliyo rahisi ni hivi: Mungu alichagua watu husika ambao kupitia hao tabia yake na mapenzi yake yangeliwafikia watu wengine. Kwa mfano, tunaposoma kwenye Biblia tunakutana na mtu anaitwa Ibrahimu. Mungu alimchagua na akafanya agano naye. Na katika kufanya agano na Ibrahimu, ili ifike hatua hata vizazi vingine baadaye navyo pia vipate kufaidi kupitia huyu Ibrahimu. Hiyo utasoma kwenye Mwanzo 12 fungu la kwanza hadi 3 na Mwanzo 22 fungu la 15 hadi 18. Nahitaji nisome Mwanzo 12 fungu la kwanza hadi 3. Tuone kile Biblia inachokisema. Katika Mwanzo 12 nimesema fungu lile la kwanza hadi 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na ya kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Kwa hiyo alianza kumchagua Ibrahimu, na katika uchaguzi wa Ibrahimu akamwambia, katika wewe na jamaa zingine pia zitabarikiwa kupitia wewe dunia nzima. Ndicho anachokizungumza. Sasa basi, haikuishia hapo. Mungu aliwatokea wazee hao kwa njia ya ndoto na kwa njozi pia, katika Mwanzo 15 fungu la kwanza na Mwanzo 28 fungu la 12 utaona bayana. Mungu akafika hatua akachagua taifa la Israeli kama wapokeaji na njia ya kuendeleza na kufanikisha ufunuo maalum kwa vizazi vyote. Kwa taifa la Israeli ikatajwa. Alijifunua pia kupitia kwa wanaume na wanawake aliowapatia karama ya unabii. Mfano, yuko Samueli, yuko nabii Isaya tunasoma habari zake, yuko Hulda na wengineo. Ya Hulda katika Wafalme wa Pili 22 fungu la 14 hadi 16. Kwa hiyo alitumia Tunasema ni selective, unachagua. Alichagua watu ambao walikuwa ni wawakilishi ambao wangetumika sasa kufikisha kwa watu wengine juu ya huyu Mungu. Kwa hiyo nimetaja angalau wachache. Sasa ufunuo maalum au mahususi, tabia yake ya pili umejikita katika ukombozi. Kwa kuwa ukombozi umejikita kwa Yesu ambaye ni Kristo, hivyo ufunuo maalum pia umejikita katika ukombozi. Hiyo ndio dhana inayokuwepo ya kumkomboa mwanadamu ambaye ameanguka dhambini. Sasa ufunuo maalum lengo lake ni kuwahusisha pia watu wote ili wafikiwe. Kwa hiyo inachokifanya, pamoja na ile tabia kwamba tabia ile halisi ya mwanzoni imetoweka, kwa namna ya pekee kupitia Yesu Kristo anakuja ili angalau huyu mwanadamu na yeye awemo miongoni mwa wale watu watakaokuwa wanaielewa hii tabia yake. Sasa Biblia inaweka bayana kwamba kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, ukiangalia kwa undani zaidi, kama ambavyo nilisema tangu jana kwamba kuanzia kwenye Mwanzo mpaka kwenye Ufunuo tunamwona Mungu ndani yake. Na ukweli ni kwamba kila sura ya Biblia, kila aya inaendelea kumtaja Mungu. Haijalishi kwamba wewe umeona ni kipi kilichoandikwa, lakini habari inayozungumzwa ni kumhusu Mungu wa wapi? Wa mbinguni, kuanzia kwenye Ufunuo, kwenye Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Sasa ndani yake sasa ndipo tunapopaswa kukaa chini na kuelewa kwamba kwa nini ifike hatua Mungu alete haya maandiko matakatifu ambayo ndani yake maandiko matakatifu ni tofauti na vitabu vinginevyo, katika ile dhana tuliyosema kwamba kuna ufunuo wa nani? Wa Mungu. Ndani ya maandiko matakatifu ndipo tunapoona kwamba yanatumika kumfunua Mungu na kumweka wazi kwa wanadamu. Lakini pia inaweka wazi tatizo letu sisi wanadamu na suluhisho kwa lile tatizo tulilonalo kwamba ni nini. Inamfunua Yesu kuwa ndiye ambaye anayetutafuta na kuturudisha kwa Mungu, ili ile tabia ambayo au kusudi ambalo Mungu alikusudia tangu awali, angalau kusudio hilo lipate kutimizwa ndani yetu sisi wanadamu kupitia yeye. Sasa Biblia kama tulivyoangalia jana, tulisema kwamba imeandikwa na wanadamu, na wasomi wa Biblia wanasema hii Biblia ambayo ina vitabu 66, Agano la Kale na Agano Jipya, imeandikwa na waandishi takribani 40, na ni kati ya miaka 1500 katika kuandika kwao. Lakini hawa waandishi, ukweli ni huu, walivuviwa, ndio waliovuviwa. Na katika dhana ya kuvuviwa tunayozungumza haiondoi ule uasili wa akili na ubinadamu. Maana yake ni nini? Napenda uelewe hili kwamba pamoja na kwamba hawa wanadamu walivuviwa, lakini bado akili zao zilibaki katika mtazamo ule ule ule. Hawa wanadamu waliovuviwa bado walibakia na ubinadamu, ni wanadamu kama mimi na wewe, ila Mungu aliwavuvia kwa roho nini? Na wala hawakuandika yale yaliyo mapenzi yao, lakini anasema waliandika kwa kadri yalivyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa sikiliza hili ambalo nyakati fulani watu tutakuwa tunajiuliza pia. Kwa hiyo katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza fungu la 21 ndipo mahali ambapo anaweka hili. Petro wa pili sura ya kwanza na ile fungu la 21, tuangalie hapo kwamba Biblia inatuambia nini. Petro wa pili nimesema sura ni ile ya kwanza Na ile fungu la 21 Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma Biblia vizuri, wanadamu ndio waliovuviwa. Hilo ni jambo la kwanza, naomba uelewe hili kama Biblia inavyosema. Wanadamu walifanya nini? Walivuviwa. Sasa kama walivuviwa, je, neno nalo lilivuviwa? Hilo ni swali hilo, na wala sitalijibu. Kaa kidogo, maana baadaye tunakuja kwenye mjadala na tutapata majibu yake. Kwa hiyo mafunuo yaliwekwa katika lugha ya kibinadamu, na ndio maana jana nikawaambia tu kwamba hii Biblia unapoisoma usije ukasema iliandikwa kwenye lugha ya mbinguni. Hata ile lugha asilia wanayosema Kiebrania na Kiyunani ni lugha za wanadamu. Na kwa nini inaandikwa katika lugha za wanadamu? Nimekwambia lengo ni ili kumfunua Mungu kwa nani? Kwa wanadamu, wanadamu waweze kumwelewa. Na hata hivyo pia wakati mwingine aliwaambia waandike walichoona kwa kutumia akili zao. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna mahali anasema neno la Bwana likamjia nabii nani? Ezekieli kusema. Ukienda katika kitabu cha Ufunuo, Yohana alisema nami nikaona. Kwa hiyo alichokiona ndicho anachokiandika. Sasa uvuvio hauondoi hali aliyefunuliwa wala akili yake wala utu wake. Hilo nadhani ni vyema ukalielewa. Kuna mengine ambayo sitashughulika nayo kwa sababu za msingi. Licha ya udhaifu ama madhaifu ya baadhi ya watu walioandika Biblia, Mungu aliwatumia kuwasilisha ujumbe wake. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia mtu aliyetumiwa kwenye Biblia anaitwa Balaam, na Biblia inamtaja kwamba ni nabii. Nabii anafika hatua anajua kwamba hautakiwi kulaani taifa la Israeli, halilaaniwi. Lakini nabii inafika hatua anaenda kufanya ibada kinyume na mapenzi ya nani? Yenyewe hiyo imeandikwa ili kuleta ujumbe pia kwa mwanadamu, mwanadamu ajifunze. Katika Hesabu 22 hadi 24 utasoma. Daudi ambaye tunakutana na udhaifu wake kwenye Zaburi ya 51, bado Mungu alimtumia na lengo lake ni ili ifike hatua wanadamu wajifunze jambo. Ukienda kuangalia Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 10 hadi 12, wanadamu kuna nyakati waliandika, lakini kwenye kuandika kwao hao walioandika pasipo kuelewa maana halisi ya kile wanachoandika, ila bado ni ujumbe unaopaswa kuzingatiwa maishani. Sasa ndani ya hili neno la Mungu, maandiko matakatifu, tunaona pia namna ambavyo Mungu amejifunua na hayo maudhui yake. Wako wengine ambao ni kwa kupitia njozi na ndoto. Katika Hesabu 12 fungu la 6 Biblia inaweka bayana, katika ndoto na hata katika njozi au maono nitajifunua. Lakini kuna vielelezo vya ishara ambavyo pia vimetumika na maana zake. Ukisoma ndani ya Biblia, Mungu alitumia njia hiyo pia. Katika Zekaria sura ya 4 inatajwa. Sasa basi, ukifuatilia pia kwa undani zaidi, kuna matukio mengine ambayo ndani ya Biblia yalitukia ya masimulizi na kazi ambazo ziliandikwa, ambazo zilimfikia pia mwandishi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini vyenyewe vikiwa vimebakia katika mtazamo wa kihistoria, matukio yaliyopita kwa muda kidogo, lakini pia yakawekwa. Matukio ya kihistoria ni vielelezo vilivyotolewa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Ndio maana nikakwambia ukiko vizuri, kuna matukio mengine ambayo ni kana kwamba yalishapita ya zamani, lakini bado Mungu aliruhusu uvuvio wa historia hiyo uwepo ili kutusaidia sisi watu ambao tunaishi katika ulimwengu huu, ili tunapochunguza tuone kwamba Mungu amejifunua vipi kwa kipindi hicho na hata kwa nyakati hizi tulizo nazo.
Sasa hili neno la Mungu ambalo tunashughulika nalo ni ujumbe uliotoka kwa Mungu, na maneno ya Yesu pia yana mamlaka sawa na Agano la Kale. Ukiangalia kwenye Agano Jipya alichokisema Yesu na kwenye Agano la Kale unakuta kwamba dhana ni ile ile. Lakini Yesu na maandiko, alijikita katika maandiko huyu Yesu Kristo. Na ndio maana kila mahali alitumia neno imeandikwa. Na hata wakati alipofufuka, alipokutana na wale wanafunzi wawili wakienda Emau, alichokifanya Yesu aliwarejesha kwenye maandiko. Akaanzia huko kwenye agano, manabii wote akazungumza mpaka habari za Musa mpaka hapo baadaye. Kwa Yesu anatambua umuhimu wa maandiko pia. Na aliwalika wanadamu kuisoma Biblia kwa uangalifu katika kitabu cha Mathayo 21 fungu la 42. Na hata hivyo yeye mwenyewe aliamini kwamba utume wake ulizungumzwa katika Agano la Kale. Roho Mtakatifu pia anashughulika katika mchakato wa maandiko matakatifu. Hata wewe na mimi leo wakati tunapoisoma, ukweli ni huu, tutaiamini Biblia ama tunaiamini kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Na ni kupitia Roho Mtakatifu ndipo tunaweza pia kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kuelewa kile ambacho amekifanya kwa ajili yetu na kuifahamu pia tabia ya Mungu katika maisha haya.